Pastor wanakuuliza mama babako ni nani? Nadhani hauna mashaka ya kujua kusema jina baba yako. Mamako ni nani? Hauna mashaka kujua mamako ni nani. Na sijui kuna mtoto yeyote humu ambaye ana mashaka ya wazazi wake. Sijui kama mtu wazazi yangu kabisa, sijui kama unjoo baba yangu kuna mashaka. Sijui kama mtu anaweza kuwa na ile mashaka humu. Nasikia hapa wanatuambia wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Mtu akiitwa mtoto wa mtu, kuko operation ziko pale mingi pale. Ni kwamba damu yako iko mwa ule mtoto. Ndio maana unapoenda pima DNA tuangalie damu yake na damu ya wazazi kama zinaambatana. Msema wakati umeitwa mtoto wa Mungu, wewe umeshakuwa na damu ya Mungu yenye iko mweye. Haleluya. Labda tuvuke kidogo ndio tutarudia hapo. Kuko andiko linasema kwamba kwa maana mbegu ya Mungu iko ndani yenu. Ni kwamba wakati umeitwa mtoto wa family fulani, kunakuwa vitu vyenye hauwezi weza vitosha mudamu yako. Unaweza badilisha jina, unaweza badilisha kila kitu unapenda, nationality, kila kitu yote. Unakuwa Amerika, unakuwa Canada, unakuwa nini, lakini damu inabaki ile ile. Sasa umekuwa mtoto wa Mungu. Msema kumekuwa connection yenye haiwezi katika. Mwenyewe anasema mie leo papa siko tena mtoto wako. Leo inaisha, ni nani anaweza weza ile operation? Utasema tu mkinywa naenda tosha, twende kwa daktari akutoshe mwili damu yake. Utakupata ingine nyuta utajitia ndani. Haiko. Sasa kwa maana wote waliompokea amewapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Niliposoma kitabu cha Warumi kinasema kwa maana Roho wa Mungu hushuhudia pamoja nasi ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Ile ni kitu kikubwa sana. Na tunaweza kusema Aba Baba. Unamwita Mungu Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni baba yangu. Mungu wewe ni baba yangu. Ndio tunaimba wakati mmoja. Wewe ni baba. Wewe ni baba yangu. Haleluya. Ile wimbo iko very profound. Ina maana ya ndani sana. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Ukawa mwana wa Mungu. Ya. Kwa hiyo tuendelee. Tuangalie Yohane wa kwanza sura 3 mstari wake wa kwanza. Ile andiko ndio linashuhudia, linahakikisha tena ile yenye tuko tunazungumza. Yohane wa kwanza sura 3. Mwenye amepata tusomee hapo.
Yohana wa kwanza 3.
1 mpaka 3.
Tazameni ni pendo la namna gani
Tazameni ni pendo la namna gani
alilotupa
aliyetupa nani?
Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Unasikia tena wandugu, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Ulimwengu hawezi kututambua kwamba tushakuwa wana wa Mungu,
kwa kuwa haukutambua yeye.
kwa maana ulimwengu haikumtambua yeye.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
lakini hatujui tutakuwa namna gani.
Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa
Atakapodhihirishwa tutafanana na yeye.
tutafanana na yeye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Ile siku tutamuona uso kwa uso jinsi alivyo.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Aha. Amen.
Amen.
Amen. Unaona andiko hili wandugu wapendwa, shetani hana ruhusa ya kuchezea imani yetu. Ni kwamba umekuwa mwana wa Mungu wakati umeokoka, na utamwona uso kwa uso. Na kila mwenye anajua ashakuwa mtoto wa Mungu anaishi maisha gani? Ya kujitakasa kila siku, maisha ya kujitakasa. Wenyewe wako watoto wa Mungu hawajali maisha ya utakaso, hawajali maisha ya utakaso. Ukizungumza maisha ya utakaso, vitu gani? Iko vitu gani vile nilikuwa nazungumzia hivyo? Lakini wana wa Mungu maisha yao ni maisha ya kufikiria maisha ya utakaso, maisha ya utakaso. Na kila mwenye tumaini hili hujitakasa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndugu, ni upendo mkubwa kwa gisi tuko wana wa Mungu. Sasa tusome Yohane wa kwanza, tushafika tuko kubakia huko. Yohane wa kwanza 5:11 inasema hivi. Yohane wa kwanza 5:11 mpaka 13. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo uko katika mwana wake. Ndugu, nasoma vizuri sana, nisaidie kusoma hapo tena. Yohane wa kwanza 5:11.
Inasema tunasoma katika jina la Yesu. Na huu ndiyo ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwana.
Alitupa nini?
Yeye aliye naye mwana
Yeye aliye naye yule mwana ana huo uzima.
ana huo uzima. Asiye na mwana wa Mungu hana uzima huo.
Hana uzima huo. Achia hapo ndugu.
Amen.
Sasa mwenyewe anajua shakaokoka, njo sasa balance hii, njo scale, njo kilo ya kujipimia kwa hii. Kwa maana ule uzima unafichama ndani ya mwana, na yule mwana ni Kristo. Yule mwenye iko na Kristo iko na ule uzima. Mwenye hana Kristo hakuna uzima. Haleluya. Sasa na ndipo sasa unasikia Warumi 8 mstari wake wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu tena ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Hakuna hukumu itawapataka, hawataenda moto sababu washakuwa ndani ya Kristo. Bwana sifiwe. Ya, Mungu ni mwema wa ndugu wapendwa. Kitu kingine mitume walizungumzia kuhusu tu ile uhakika ya wokovu ndani ya Wakolosai 3:1 mpaka 3. Wakolosai 3:1 mpaka 3, Biblia inasema hivi: basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni mambo yaliyo juu, Kristo aliko ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mstari wa 3, kwa maana mulikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Nisaidie kusoma ile verse tu ya 3.
Inasema hivi, kwa maana mulikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwa maana mulikufa. Amina.
Amen.
Unaona kuko maneno pale. Wakati umekufa, si unaenda azikwa. Sasa hapa wanasema, wanaita mfano ya kukufa. Mtu mwenye amekufa ni mtu mwenye haishi tena mudunia. Na kuna dunia ya zambi. Ile dunia ni zambi ndio zinakuwa mwa ile dunia. Sasa wakati umekufa mudunia ya zambi, Nikusema ukitafutiwa mwele dunia utasema hapana, ule alikufaka. Alishakufa kwake huku. Ifo bado wamtafutie wapi? Kumakaburi. Sasa wakati umekufa kule mwile dunia ya zambi, mwile ulimwengu ya zambi, kwenye waenda kuzika ni ndani ya Yesu. Ndio nasema uzima wako ukaenda fichwa ndani ya Kristo Yesu. Kule ndio kwenye ulizikiwa wakati ulikufa juu ya dunia ya zambi. Bwana sifiwe sana. Msema kuko dunia mbili ziko mwa hii dunia tuko naona. Kuko ulimwengu ya zambi, watu wanaishi tu zambi, bana plani zambi, wanafanya zambi, unafikiri ni mazambi tu ndio wako ndani. Lakini mtu aliyeokoka, ile monde, ile world, ile area yenye zambi njo maisha huko, ule mtu alishakufa kwake kule, lakini alishakafichwa, anazikwa. Anasema maisha yenu umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Wandugu wapendwa, ile inaonyesha kwamba wakati mtu mwenye ameokoka ametoka mlimwengu ameingia mwingine. Lakini kama mtu mwenye iko mlimwengu ya zambi na iko na mkanisa, ule mtu hayaokoka. Na hii ndio hii neno limemvumbua tayari. Ikiwa uko humu ungali na shiriki maisha ya zambi na unafikaka humu, haujaokoka, haujapata hii uzima. Lakini huyu mtu mwenyewe alishaokoka, alishaka kufa mwa ile monde, mwa ile dunia ya zambi, ashatoka kule na ashafichwa katika Kristo ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamate andiko ingine, Yohane wa kwanza 3 mstari wa 9. Ni andiko ngumu sasa hii tena. Yohane wa kwanza hiyo hiyo sura 3 mstari wa 9 inasema nini?
Yohana wa kwanza 3:9 Inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
Inasema nini? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, sio mtoto wa Mungu ule. Endelea.
Hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Hatendi dhambi, Kwa sababu damu ya Mungu, mbegu za Mungu, hapa panaita uzao. Sasa hiyo uzao ukiwaza ni uzao gani? Ni zile mbegu za Mungu zinakaa ndani ya huyu mtu aliyezaliwa na Mungu,
wala hawezi kutenda dhambi, Kwa sababu Amezaliwa kutokana na Mungu.
wala hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Amezaliwa kutokana na Mungu. Haleluya. Sasa hili andiko watu wengi wanapenda tulizimishe Biblia. Ndio mtu asema baba, sisi ni watenda dhambi, tunatenda dhambi kila dakika na kila saa. Kila saa na kila dakika tunatenda. Sasa wewe unatenda dhambi kila saa na kila dakika. Sasa wewe mbegu gani kwa maisha yako? Kuna maombi zingine utapaswa tunyoroshe, wandugu wapendwa. Kuna maombi zingine haiko maombi za kibiblia. Sisi ni watenda dhambi baba, tunatenda dhambi kila saa na kila dakika. Kila saa na kila dakika sasa ni kwa. Sasa uliamini Mungu amodele gani? Wewe wa kila saa na kila dakika. Wale waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi kwa sababu uzao wake kama mbegu za Mungu zakaa ndani yao, wala hawawezi kutenda dhambi kwa sababu wamezaliwa kutokana na Mungu. Damu ya Mungu iko mbao.